Karibu katika makala haya yanayoangazia umuhimu wa lishe bora kwa mama mjamzito na anayenyonyesha. Watu wengi wamekuwa na dhana mbalimbali kuhusu aina ya vyakula anavyopaswa kula mama anayenyonyesha na mama mjamzito. Lishe bora kwa mama mjamzito na anayenyonyesha si tu kwamba husaidia katika ukuaji na maendeleo ya mtoto, bali pia ni msingi wa afya njema ya mama mwenyewe. Makala haya itakufahamisha kwa kina na vitendo namna sahihi ya kupangilia milo na kuongeza damu kwa mama mjamzito, lakini pia njia ifaayo kunyonyesha mtoto. Zaidi ya hayo, ni muhimu kuelewa kuwa lishe bora si suala la chakula tu, bali pia elimu na uelewa kuhusu mlo kamili. Vituo vya afya vinaweza kutoa ushauri wa lishe na kusaidia kufuatilia afya ya mama na mtoto.
Mama anapobeba ujauzito kuna mabadiliko mengi ambayo yanatokea mwilini mwake. Kwa hiyo huyu mama anatakiwa awahi kituo cha huduma kabla ujauzito wake haujazidi miezi 3 ili aweze kufanyiwa uchunguzi, tugundue mapema matatizo ya kiafya aliyo nayo, lakini pia apate tiba kulingana na tatizo linaloonekana. Akina mama wengi tunachelewa kuanza kliniki, anasubiria mpaka mimba iwe kubwa. Sasa unapochelewa kuanza kliniki, ukaja kwa kuchelewa, kuna matatizo ambayo unayapata ya kiafya. Hatuna tabia ya kupima. Kwa hiyo ukija mapema tutagundua una upungufu wa damu, tutakupatia tiba, tutaendelea kufanya huduma ya kukufuatilia afya yako ili uende kuzaa mtoto ambaye yuko salama, lakini na wewe pia uwe salama. Sasa tunapochelewa kuanza kliniki, unakuja hatua ya mwisho, damu iko chini. Na tunajua kina mama wakati wa kujifungua tunapoteza pia damu. Tone moja la damu unalolipoteza inaweza ikasababisha mama ukapoteza maisha. Lakini pia unapochelewa kuanza kliniki, ukuaji wa mtoto unakuwa haujafuatiliwa. Kwa hiyo hata kama kuna changamoto ambazo kiafya tungeweza kukirekebisha, tunakuwa tumeshachelewa. Mi niwaombe sana na nisisitize tuwe walimu huko tunakokaa, kwenye mikoba, tunapokutana kwenye jamii, tuendelee kusisitiza. Ukishajihisi mama ni mjamzito, uwahi clinic kabla ya miezi 3 ili uweze kupata huduma stahiki na ambayo itakupelekea upate mtoto mwenye afya njema, lakini pia na wewe uwe salama. Hii elimu tunaomba hata akina baba ambao mko hapa tuendelee kuwaelimisha hata wake zetu ili wawahi kuja clinic.
Huyu ni mtaalamu wa afya na hapa anakuonyesha namna sahihi ya kukaa ipasavyo wakati mama mwenye kichanga anavyomnyonyesha mtoto wake.
Hali ambayo inakufanya uwe huru na usijisikie uchovu, si ndio jamani? Kwa hiyo ili umnyonyeshe mtoto kwa muda mrefu, ukikaa vibaya utasikia maumivu, ndo utaanza kusema mtoto ananyonya sana huyu, anachoka mgongo, kumbe umekaa vibaya. Kwa hiyo mama, lazima uzingatie katika ukaaji wako, uwe umetengeneza kwa urahisi tunasema ile herufi ya L. Mgongo wako umenyooka vizuri, sio unainama. Ukiinama kumfata mtoto, manake utatengeneza maumivu, utajikuta unashindwa kunyonyesha kwa muda mrefu, si ndio eh? Unapokuwa umemweka mtoto wako, labda unataka umnyonyeshe kwenye hili ziwa la mkono wako wa kushoto, hakikisha huu mkono wako umeukunja kwa namna ambayo katika sehemu ya makunjio ya mkono wako ndo kitakaa kichwa cha mtoto. Alafu mkono wako ambao ndo wa kushoto sasa utashika kwa chini mpaka kufikia kwenye makalio yake. Yaani kiganja chako kinatakiwa kishike makalio ya mtoto. Ukitoka hapo, ukishatoa lile ziwa lako, hakikisha lile ziwa kuna namna ya kulishika. Kwenye hivi vidole vyako vitano, hiki kidole gumba kimoja kinatakiwa kikae kishike juu ya ziwa la mama.
Umefikia muda wa kujifunza kwa vitendo namna ya kutengeneza sharubati inayoweza kuongeza kiwango cha damu si tu kwa mama mjamzito bali pia kwa mtu anayepata changamoto ya upungufu wa damu.
Hapa tutatengeneza juisi ya kiazi damu au kiazi chekundu ama beetroot. Lakini pia tuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi kupata damu. Hivi tutavitengeneza hapa na wote tutavionja. Hii tunaijua ni nini? Lozera, si ndio eh? Na yenyewe pia ina madini chuma kwa ajili ya kuongeza damu. Tunaitengenezaje hii?
Tunaweza tukaichemsha ama tukailoweka kwenye maji ya moto, si ndio hivyo? Haya, tukishaichemsha tunafanyaje? Tunachanganya na nini? Au nyinyi wamama hakuna ambaye hata mmoja ametengeneza Rosella? Ndio maana damu zenu zilikuwa zinasoma 7, 8, 7, si ndio hivyo? Kwa hiyo hii ukitengeneza, kauli mbiu ni ile ile, bila vitamini C haiwezi kufyonzwa vizuri. Hivyo basi, ili ifyonzwe vizuri inahitaji vitamini C. Ndio maana tunasema umeshaloweka zako, umechemsha, umeshachuja, umemaliza, chukua kama una chungwa kamulia, kama una chungwa chukua passion, changanya, koroga vizuri. Jamani, hakuna mtu ambaye anataka kula kitu kama mitishamba. Hii ili iwe tamu, tia na visukari kidogo, kikushawishi na wewe kunywa, si ndio? Tia na sukari kidogo, lakini tuzingatie kwamba tunatakiwa tule vijiko 5 vya sukari kwa siku, visizidi hapo. Sasa usije ukaambiwa nimeambiwa nitie sukari kidogo, haya kilo nzima unaweka peke yako, alafu unataka unywe kwa siku. Hapana. Kwa hiyo unachanganya na sukari kidogo, angalau ikushawishi wewe kunywa, iwe tamu, si ndio? Na utakunywa kikombe kimoja asubuhi, kimoja jioni. Lakini pia unaweza ukabadilisha ladha, si ndio? Sio ukatumia labda juisi ya tembele, ukatumia ya Rosella, ama ukatumia juisi ya nini? Hii tunajua inaitwaje? Kiazi damu, si ndio? Kiazi damu ama kwa wengine tunajua kama beetroot, si ndio? Na hii pia ina madini chuma ya kutosha, si ndio? Tunaweza tukatengeneza kweli tunapata virutubishi, lakini kwenye virutubishi tukavichafua sisi wenyewe vikatuletea tena magonjwa mengine ya matumbo. Kwa hiyo kama tunazingatia usafi, kitu cha kwanza tunapaswa kusafisha mikono yetu kwa maji safi tililika na sabuni. Tukishasafisha mikono yetu, mikono imekuwa safi, vile vitu vyetu tunatakiwa pia tuvioshe. Leo tunatengeneza juisi ya beetroot, kwa hiyo tumeosha beetroot, tumeosha passion, tumeosha na nanasi, lakini pia tumeshaosha na karoti kwenye huo mchanganyiko wetu. Tukishamaliza kuosha tunavimenya, kwa sababu sisi tuna blender, tunavikatakata kisha tutablend. Lakini kama huna blender nyumbani, unaweza ukatumia kisagio kile cha kusagia karoti, ukasaga vizuri ile beetroot yako, ukasaga vizuri karoti yako, ukachanganya na passion yako, lakini pia unaweza ukasaga pia au ukatumia maji ya passion, si ndio? Ukimenya lile maji ya pineapple hii nanasi, ukatumia ukachanganya kwa pamoja. Ukishachanganya unakoroga vizuri. Sasa hapa sisi tumeshachanganya, tumeshakatakata beetroot, tumeshakatakata nanasi, tumeshakatakata karoti pamoja na passion. Tukishachanganya kama hivyo, tunaweka maji iwe rahisi kusagika. Tukishaweka maji tunasaga. Tukumbushane kwamba tunafanya haya yote ili kupata kile kirutubishi ambacho kitatuongezea damu, na kirutubishi tunapata madini chuma, madini chuma ambayo yatatufanya sisi tuongeze uzalishaji wa damu mwilini. Lakini tujikumbushe pia haya madini chuma hayawezi kufyonzwa vizuri bila uwepo wa nini? Wa vitamini C. Kwa hiyo vitamini C ni muhimu. Tumechanganya huu mchanganyiko ili tupate yale madini chuma, lakini pia tupate vitamini C kwa ajili ya kuhakikisha yale madini chuma yanafyonzwa vizuri na kutuhakikishia kwamba uzalishaji wa damu mwilini mwetu utaongezeka. Hii inatumika kwa mtu yoyote, inatumika kwa mama mjamzito, kwa mama anayenyonyesha, lakini pia ni juisi ambayo unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe nyumbani na kunywa na watoto wako. Jamani, tunakumbushana ni virutubishi. Sio kwamba ni dawa mpaka uandikiwe na daktari kutwa mara tatu ngapi. Ni virutubishi. Haya, hapa tunachanganya na sukari kidogo kama tulivyoambizana. Sukari kwa siku tunatakiwa tutumie vijiko vingapi? 5. Kwa sababu na yenyewe hii sukari ikiwa nyingi mwilini itatuletea sisi magonjwa yasiyoambukiza. Kumbuka hii tukila ugali, tukila wali, ikiingia mwilini vikifanyiwa hivyo vimeng'enyo na nini, mwisho wake pia tunapata sukari vile vile. Kwa hiyo hapa tunatia sukari kiasi ili sukari isizidi mwilini.
Msindikiza mama hapa kwa ajili ya kuja kupata chanjo.
So nimekutana na hili jambo, nimeona ni jambo jema na ni jambo zuri. Pia nipende kuwasisitiza basi wale wazazi wenzangu ambao wapo majumbani. Kweli tuna majukumu ya kikazi, kupambana katika utafutaji na nini, lakini pale ambapo tuna nafasi ya kuweza kumsapoti mama au kumsindikiza, inakuwa ni jambo jema zaidi. Mimi kwa leo nimefurahi na nimeenjoy kwa sababu nimepata elimu namna vile mtoto anatakiwa apate malezi bora. Wakina baba wengi huwa ni watafutaji, na katika swala la utafutaji huwa tunakosa hasa nafasi za kwenda hospitali kujumuika na kina mama. Lakini kuna siku ambazo katika wiki zile ambazo zimepangiliwa na hospitali ya kwamba tuje kuwasindikiza wakina mama. Basi endapo kama mzazi umepata nafasi, basi tusikate tamaa na tusichoke, tuweze kuwasindikiza wake zetu au mwenza wako hospitali. Yapo mengi mtajifunza, mtapewa ushauri na saha, na kama kuna changamoto mbalimbali, aidha mtoto, kitu ambacho pia baba hauwezi kukielewa kuhusu masuala ya mtoto na uzazi kwa ujumla, basi yote hayo tunafundishwa huku.
Kwa kina kabisa, tukamwita kando mtaalamu huyu wa afya ili tupate majibu ya maswali ambayo watu wengi wangetamani kuyajua.
Ili mama apate maziwa ya kutosha, anastahili kula mlo kamili, lakini akizingatia vyakula vyenye asili ya protini kama nyama, dagaa, samaki, maharage na vyakula vya aina hiyo. Lakini pia mama anatakiwa kula vyakula ambavyo vina iron ya kutosha, lakini pia vyakula ambavyo vina madini chuma, madini chokaa, vivyo vitamsaidia mama kupata maziwa ya kutosha. Lakini pia mama anatakiwa kula matunda kwa ajili ya kupata vitamins. Mama anapaswa kuepuka kula vyakula vya aina moja, yani akibezi sana kundi moja la chakula hatakiwi. Anatakiwa kula vyakula mchanganyiko, lakini akizingatia vyakula tofauti tofauti. Mama anapaswa kula angalau milo mitatu kwa siku, lakini pia apate milo midogo midogo miwili au mpaka mitatu. Kwa hiyo kwa kiuhalisia mama anatakiwa apate milo mitano mpaka sita kwa siku, na ataendelea kula, anaweza akapunguza mlo wake mtoto anapofikisha angalau kuanzia miezi 6, kwa sababu miezi 6 mtoto atakuwa ameanza tena chakula cha kulikiza. Kwa hiyo mtoto atakuwa anapata maziwa ya mama kidogo, lakini pia atakuwa anapata lishe yake nyingine kutoka kwenye vyakula vingine vyenye makundi sita vile vile ya vyakula. Mama asipopata lishe ya kutosha, kwanza atatengeneza maziwa ambayo hayatamtosheleza mtoto, yatakuwa ni yana virutubisho pungufu, lakini pia mama pia hataweza kutengeneza maziwa kwa wingi ule ambao unatakikana kupatikana kwa mtoto. Hivyo mama anatakiwa kupata lishe iliyokamilika na lishe ya kutosha ili atengeneze maziwa ya kutosha na yenye virutubishi vya kutosha kwa mtoto. Jamii ninaisisitiza kwanza ihudhurie kliniki kwa wakati, asubuhi mapema, ili zile elimu za afya zinapotolewa, mama na baba wahusike wote, wajumuike katika kupata ile elimu ya lishe na elimu ya afya kwa mtoto na elimu nyinginezo. Hiyo itawasaidia wao kuelimika na kujua ni namna gani ambavyo wanatakiwa wafanye. Lakini pia natoa wito kwa jamii, wa baba au ndugu jamaa, tuwasaidie hawa mama wanaonyonyesha. Tunawasaidiaje? Kwa kuwapunguzia majukumu, kuto kuwawapa mawazo ama stresi, lakini pia tuwasaidie katika shughuli nyingine kama ambavyo serikali yetu inatusaidia kwa mama ambaye ananyonyesha, anapewa masaa kadhaa ya kupumzika nyumbani au anapewa zile miezi 3 ya kunyonyesha mtoto wake, lakini pia anavyofikisha miezi 3 anapewa masaa mengine 2 ya kumsaidia kuendelea kunyonyesha nyumbani. Basi pia na jamii tuliunge mkono hilo, tuunge mkono serikali ili na sisi tuwasaidie wamama wetu, ndugu zetu, dada zetu na ndugu zetu kwa ujumla kunyonyesha na kuwapa watoto maziwa yaliyo stahiki.
Nimefurahi Manispaa ya Ubungo kuja hapa zahanati ya Goba kutupa elimu ya kutuelimisha jinsi ya kunyonyesha watoto na kula vyakula vya afya ili tuweze kunyonyesha watoto wetu na kupata damu. Asanteni sana.
Ama kwa hakika lishe bora kwa mama mjamzito na anayenyonyesha ni nguzo muhimu katika kuhakikisha uzazi salama, afya bora kwa mtoto na ustawi wa familia kwa ujumla. Ni jukumu letu sote, jamii, wahudumu wa afya na serikali kuhakikisha kwamba kina mama wanapata taarifa, msaada na rasilimali zinazohitajika ili waweze kufanikisha hili.
Kila mlo wenye virutubisho ni hatua moja muhimu kuelekea kizazi chenye afya bora. Mtazamaji wa TBC1, umepata dondoo na elimu muhimu za kumsaidia mama mwenye ujauzito kupata virutubisho muhimu vya kuongeza damu na namna sahihi ya kunyonyesha mtoto wako. Uwe na wakati mzuri unapoendelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.